Kuwa mfano wake. Tumempigia mfano Salmani al-Farisi ambaye alionyesha juhudi kubwa sana katika kuitafuta haki, akatoka sehemu za mbali akaenda sehemu za mbali kuitafuta haki. Wanahistoria wanasema ni sahaba pekee aliyepitia mila nne tofauti. Ni sahaba pekee aliyepitia mila nne tofauti. Kapitia katika mila ya umajusi, kuabudu moto, akaja katika mila ya unasara, Ukristo, akaja katika mila ya Uyahudi, mwisho wa yote akaja akaangukia katika mila ya Uislamu na kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya yote hayakuja hivi hivi, ni kwa taufiki ya Allah, kisha juhudi aliyoionyesha huyu bwana. Nasema zama hizi za leo ni zama za fitna kubwa. Kuna makundi mengi sana yanakuja katika jamii zetu, yanajileta katika muonekano wa Uislamu na kwamba wao ni Waislamu, wana mapenzi sana na Mtume Muhammad, wana mapenzi na Alu Baiti Muhammadi na makundi mengineyo. Yanakuja katika jamii zetu yakiwa mengi yanatoa misaada, wakitumia udhaifu wa watu wetu, ufukara waliokuwa nao, kutumia misaada na watu, kwa sababu wengi hatuna ile hamasa ya kutafuta ukweli, utakuta wengi wetu tunaingia katika shimo hilo la kuwaamini. Ukienda vijijini kumeathirika sana, watu wengi wamechotwa na haya makundi. Wengine walikuwa ni wanasunna, leo hii si wanasunna, ni watu Ali Bait. Wengine walikuwa ni wanasunna, leo hii wamekuwa Qur'aniyuna, ni watu wanaosema hakuna hadithi. Wengine walikuwa ni wanasunna, leo hii si wanasunna, wamekuwa ni Ahmadia, wanaosema Muhammad si mtume wa mwisho. Kwa nini watu wanadondokea huko? Kwa sababu hatuna juhudi za kutafuta ukweli kwa kuusoma.